Alimwambia Mariamu asimshike na ni mama yake.
Ehe.
So hapa akaenda binye alifufuka akaenda mbinguni, akaenda kwa baba yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
So mimi imani yangu inaniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Sasa ndio nimekwambia hivi, tumeona sisi tumeshuhudia Yesu yuko wapi?
Yuko juu
Yuko mbinguni. Yuko mbinguni amekaa katika mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Amekaa kama nani yuko?
amekaa kama mwana wake, mwana wa Mungu.
Eh? Sasa ngoja kidogo ndio nasema hivi.
Aya, alafu kwa Biblia kuna kuwa na inaandikanga kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Ngoja kidogo. Ah, nisaidie, asante sana. Ubarikiwe. Hayo maneno nisaidie hapa.
Ah, sasa hii
Hayo maneno nisaidie.
aya,
Ama kama kuna Mkristo yote atamsaidia, amsaidie katika Biblia hapo anasema.
hii ni King James, si ndio?
Lakini kuna Imprimatur pia. Imprimatur hii ina vitabu 73. Ina vitabu mpaka Makabayo, unaona eh?
Ehe.
Ina vitabu Yoshua bin Sira. Unanipata? Sasa kamata kamata kamata.
Sikia, tuseme wewe ni mkuu, si ndio? Wewe ni mkubwa kwangu na umesoma hii Biblia sana.
Ndio, ndio.
Mimi ni mdogo kwako, sijaelewa Biblia sana, lakini imani yangu mimi, let's say nimesoma about the New Testament kidogo, about the Old Testament, kwa sababu Biblia inasema yenyewe, sijakuja kuiharibu Torati, bali nimekuja kuifanya nini?
Ndio, ndio. Ehe. Ndio, ndio. Ehe. Kutimiliza.
Kutimiliza.
Ndio.
Ndio akaleta New Testament.
Ehe.
So ni najua ni New Testament kidogo.
New Testament iko pia, iko pia.
So my friend, shika tu, shika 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 pale, shika pale, shika.
Iko. Ngoja kidogo.
Ni maswali tunachauzana, si ndio?
Ngoja kidogo. Ngoja sasa, ngoja kidogo. Changamoto kidogo, changamoto nampa changamoto eh. New Testament ni kuanzia kitabu gani mpaka gani?
New Testament inaanzia Matthew, John, Mark, Luke
Ndio. Yaani ukishataja tu Matthew, mwisho wake ni gani? Ufunuo.
mpaka Revelation.
Basi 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 basi.
Revelation mwisho.
Matthew mpaka Ufunuo umepata. Sasa umepata kabisa. Ndivyo ulivyosema. Agano la Kale.
About the kuanzia Genesis hadi mwisho
Sasa bana
Psalms. Ni Proverbs.
Samson, Malaki. Malaki. Unajua kitabu cha Malaki. Sasa ndugu yangu, mambo ni mazuri. Nadhani unajua kitu kimoja ni hali ya kufundishana katika hali ya kuelezana. Kwa hivyo jambo la kwanza, njia ni moja, zote tunatafuta njia ya kwenda mbinguni.
Yeah, kabisa.
Na tunavyoangalia sasa hizi nyakati za mwisho, tunavyoona mambo yanavyokwenda sio hivyo. Juzi tumeshuhudia kule sehemu za Kilifi. Eh? Watu wanajiita kwamba wanatangaza neno la Mungu, lakini kumbe wanahadaa watu katika njia moja au njia nyingine. Si kweli?
Kweli kabisa.
Tumeshuhudia makaburi ya halaiki, watu ambao kwamba wamezikwa, wengine miaka 2, miaka 3 walidanganywa kwamba Yesu watafunga Ramadhani mpaka Yesu akuje. Watafunga mpaka Yesu akuje.
Hakuja
Lakini watu waliofunga siku 40 ni manabii peke yake, walifunga siku 40.
40.
Kwa maana manabii, Yesu alifunga siku 40 kwa maana alikuwa anaongozwa na nini?
Pia Yesu mwenyewe alifunga siku 40
Roho Mtakatifu.
na Roho.
Sisi wanadamu hatuongozwi na Roho. Kwa hivyo hatuwezi kufunga siku. Ndio kwa maana tunafunga mpaka jioni. Ndio unaona sasa kitabu cha Waamuzi 20:26 nasema watu wafunge mpaka jioni. Unafunga tu mpaka jioni, usifunge mpaka siku 40 ukakufa bana. Eh? Tunangoja Yesu akuje.
Kama ya Mackenzie.
Ndio tunazungumza hivyo.
Lakini si hata hiyo ni imani.
Naam?
Hiyo ya Mackenzie ni imani.
Ni imani lakini imani potofu. Imani zipo tu.
Imani inajengeka katika kwa
Unaona bana hapa. Acha alafu nataka nimsalimie pia ndugu yangu hapo, unaona kidogo na jambo. Waamuzi 20:26 ndugu yangu 20:26 inasema ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakakwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Unaona bana, Waislamu wanafunga Ramadhani kuanzia machweo ya jua, yani kabla ya jua kuchomoza, yani kabla kupambazuka. Yani unaruhusiwa kula hiyo siku mpaka saa 12 mpaka saa 11 alfajiri. Sasa unawacha kula kuanzia hapo mpaka saa 12:30 za jioni.
Najua hiyo ni imani yako ama hiyo ni imani yenu.
Asi Biblia imesema tufunge.
Hiyo ni imani yako.
Ndio.
Unajua hii Biblia tulipata na tuliletewa hii Biblia, tunaifuata.
Oh. Oh, kwa hivyo tusifuate.
Wewe unaamini kufunga hadi jioni, si ndio?
Hata kwa sababu Biblia Ndio, ndio, ndio.
Unafunga hadi jioni, si ndio? Kuna wengine wanaamini naweza funga siku 2, siku 3. Kila mtu ana imani tofauti tofauti.
Sasa ndugu yangu, mimi kitu kimoja katika imani unayozungumza, hiyo imani ya kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu, nitolee kwa Biblia. Mimi na sasa si imani.
Hayuko kwa Biblia.
Imani bila vitabu hivi vya Mungu si imani tena.
Sasa asante ndugu yangu, ubarikiwe sana. Natumai tuko katika barakatu na ndugu yangu ambaye kwamba bado hajabadilika Muislamu, amani ya Mungu iwe nawe, amani ya Mungu iwe nawe.
Next patient.
Asante.
Ehe, ubarikiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Abubakar, ni Muislamu. Je, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Mkristo.
Paul Mkristo. Asante Bwana Paul, nafikiri itakuwa ni siku nzuri kukutana na wewe. Nafurahi kukutana na wewe kwa maana hali ya kukutana ndio tunabadilishana mawazo, kuzungumza, si kwamba nashikilia imani yangu kabisa kama vile chuma, hapana. Lazima tuweze kuzungumza na kubadilishana mawazo. Bwana Paul, unakuwa na swali gani ya kuuliza?
Nina swali moja tu.
Aha.
Sasa hivi tunapozungumza ni dini mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Aha. Ni kweli? Mhm.
Katika ibada ambayo huwa tunashiriki, nyinyi huwa mnashiriki ibada tofauti tofauti, na sisi pia tunashiriki ibada tofauti.
Aha. Ndio, ndio. Aha.
So katika imani, naomba tu nikuulize swali moja.
Mhm. Ndio.
Mko katika hali ya Quran ama vipi?
Alhamdulillah, sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani. Ila Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu cha Qur'ani ya kwamba kabla ya Qur'ani aliteremsha Taurati, Zaburi, Injili, Zaburi, yani Daudi alipatiwa Zaburi na Injili, na Mungu akasema hizi vitabu tuviamini, tuamini Taurati, tuamini Zaburi na tuamini Injili. Waandishi wakakusanya vitabu vyote, Taurati na Zaburi na Injili, wakaweka pamoja, wakaita Biblia. Katika Biblia kuna nyaraka za Paulo, kuna nyaraka mbalimbali, lakini sisi Waislamu tunaamini Taurati ilikuwepo na tunaamini yale maneno ya Taurati, tunaamini Zaburi na tunaamini Injili.
Asante.
Ndio.
Na kwa sasa mko katika Agano cha Kale ama Agano Jipya?
Mhm. Sisi hatuko katika agano yoyote, sisi Agano Jipya tunaiamini, Agano la Kale tunaamini, ila kuna baadhi ya maandishi mengine ambayo kwamba pengine hatuyaamini kwa maana hayakwendi sambamba na neno la Mungu.
Lakini kwa Kristo sisi ambao tunapoamini hasa vitabu vya Agano Jipya, most of the books imeandikwa na Paulo, we call it the gospel books, the gospel books.
Ndio. Mhm. Aha. Yeah.
Jinsi Yesu mwana wa Mungu alifanya ministry na kuianzishia ufunuo wa Biblia na uokovu.
Ndio. Ndio. Aha.
Katika Biblia ukiangalia katika kitabu cha Waibrania 11, Biblia inatuambia imani, kuna kitu imani.
Ndio, ndio. Mhm. Aha. Ndio.
Imani ndio inafanya kila viumbe vyote viwe na utawaliko ama kuikubalika.
Ehe.
Sasa mimi nauliza swali moja.
Ndio.
Mnapotembea katika agano, mnapoongea kuhusu Agano cha Kale, sisi ni kisasi cha wana wa Israeli, kisasi ambacho ni kisasi huenda ikawa cha mwisho.
Mhm. Ndio.
Sasa kwa sisi kwa Kristo tunasema sisi ni agano, sisi ni kisasi cha wana wa Israeli tuliosaliwa, na tunajaribu kuifuatilia hasa kwa Agano Jipya, maana maandiko yametuambia, enyi wale mnaoamini Mungu wenu na mfahamu yeye na mjue yeye ni nani.
Ndio, ndio.
Maana Biblia imetuambia neno hili limepeanwa katika ulimwengu, na jinsi wewe unasoma maandiko haya,
Yapo.
hii maandiko hii, maana Biblia imetuambia hii neno Yesu mwenyewe akatamka katika mdomo wake na akatupa.
Kweli. Ndio.
Ndio maana ikaandikwa hii imetoka midomo ya Mungu mwenyewe, haijatoka midomo ya binadamu. Na amesema neno langu ni hai, neno langu ni hai.
Ndio, ndio.
Sasa swali langu ni je, nyinyi katika Waislamu dini yenu ni kuwa katika Quran, na mimi vile nimesoma Biblia katika uokofu wa Ukristo, nimeona Quran ndio upo katika njia potofu.
Ndio. Ndio, ndio. Sasa unaweza thibitisha tu, kwa maana unajua mimi sikatai mambo yako, wewe unasema kweli na mimi sina habari.
Naweza ndio hiyo
Lakini sasa ukithibitisha utakuwa sasa pengine haya, nipe nipe nipe.
thibitisho nakupa, thibitisho nakupa, thibitisho nakupa, thibitisho nitakupa.
Sasa.
Sasa mimi nakueleza kwanza hivi before nikupe thibitisho, maana nakupa thibitisho, maana wewe umesema katika uokovu tunatembea katika uokovu, si ndio?
Asante, nipe thibitisho. Mhm. Ndio.
Tupo katika kanisani na tunaamini wote Mungu mmoja, kwa sababu wewe pia unaweza amini Allah, mnaitanga Allah, mnaitanga Allah, mnaitanga Allah Allah, hiyo ni Mungu wenu, na sisi tunaweza muita Kristo mwana wa Mungu, Yesu katuokoa.
Mhm. Allah Allah, Mungu mmoja. Mm. Eh. Sasa ngoja kidogo, unajua usichanganye mambo ndugu mhubiri. Unaposema kuhusu Mungu, tuseme tuzungumze kuhusu Mungu. Unasema Mungu wetu tunaweza muita Allah Allah.
Nyinyi Allah Allah,
Sasa na nyinyi Mungu wenu mnamuita nani?
tunamuita tu Yesu Kristo Mungu wetu.
Sasa Yesu Kristo. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja mimi ningependa tusome katika kitabu cha Yohana 17:3.
Ya ora mabolo sana. Na atakuwa na simu, ndio lazima.
17:3. Leta simu na leo ukipata andiko moja Yesu ni Mungu, mimi naacha Uislamu na kuwa tu Mkristo, kwa maana hakuna haja nikuwe Mkristo na Yesu ni Mungu.
Ora Kuna Biblia?
Sasa kwanza fungua Yohana 17:3 kama una simu. Yohana 17:3 fungua. Alafu mpatie asome mwenyewe.
Ni
Mpatie asome, simu ndio hiyo, simu ndio hiyo.
kai mimi nataka kutumia Biblia, mimi nataka kutumia.
Acha tu. Biblia. Yohana 17:3 ndugu yangu. Sasa tunasoma Agano Jipya hiyo, si Agano la Kale. Mpe angalia, leta asome kidogo.
Agano Jipya, Agano Jipya.
Agano Jipya 17:3 Yohana.
Umesema 17 Yohana 3.
Sheikh, leta fungue.
Na mwenye anatusomea pia atusomea katika kitabu cha Yohana 15.
Yake binafsi. Yeah. 17 verse 3. 17 verse 3. Leta asome mwenyewe hapa ndio kwa maana kuna microphone. Yeye alisema nataka simu. Soma tu hapo. Na msikize verse 3.
Okay, 17 17 verse 3. Na ndipo kwa maandiko kasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Asante, asante, tulia tu hapo. Subiri kidogo. Mimi nimetoa andiko, wewe unatoa yako. Andiko limesema na uzima wa milele ndio wakujua wewe nani.
Ndio huu, ndio huu. Mungu wa pekee wa kweli,
Bwana tu pamoja tena ndugu yangu, ama una shaka na simu? Uko na shaka na hii simu?
Sina shaka na simu
Imesema aje maandiko? Imesema na uzima wa milele ndio huu. Sawa sawa.
ndio huu.
Wakujua wewe nani?
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Ala.
Asante.
Kumbe nani alimtuma Yesu?
Mungu
Mungu kamtuma yeye.
Au kumbe yeye hawezi kuwa nani?
haisi
Haikuwa Mungu.
Na wewe umesema yeye ni nani? Ngoja kidogo. Wewe umesema yeye ni nani?
Nimekutuma Yesu Kristo aliye mtumwa wa Mungu.
Hukusema ni mtumwa wa Mungu.
Nimekwambia mtumwa wa Mungu Yesu Kristo kama mwanafunzi wa Mungu.
Ulisema Mungu. La, asante sana. Sasa hapo tuko pamoja. Hapo tuko pamoja. Sasa hebu tusalimiane.
Ngoja kwanza, naomba tu nikusomee katika kitabu cha Yohana pia 15 mstari wa kwanza.
Hapo tuko pamoja. Aha.
Na ndipo maandiko yakasema mimi ndimi zabibu wa kweli.
Haya sasa, asante, asante.
Na 15:1.
15 ngapi hiyo? Aha.
15:1.
Asante.
Mimi ndimi zabibu wa kweli na Baba, kila tawi ndani yangu lisilozoa
Uende mpaka 3. Aha. Aha. Lisilozaa. Lisilozaa.
huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Lizalo. Ndio. Maliza 3 hapo.
Ninyi mkisha kuwa safi
Nyinyi mmekwisha kuwa safi
kwa sababu ya lile neno niliwaambia, kaeni ndani yangu.
ambalo kwa maana maliza.
Kristo Yesu, naomba
Maliza andiko, maliza andiko. Maliza andiko bana. Maliza andiko, usiongeze bana, usiongeze.
kaeni ndani yangu,
Anza 3 hapo, weka 3 hapo tumefika.
ninyi mkisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi lile neno nilo nalo neno niliwaambia. Ndio.
kama vile tawi iliyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyo kuzaa peke yake kaa
Ndio.
isipokaa ndani ya mzabibu.
ndani yangu.
Unaona? Sasa ndugu yangu, Yesu anasema nalo neno mnalosema sio langu ila lake Baba aliyenipeleka.
Ngoja ngoja before.
Je, na wewe umeamini ya kwamba umekubali Yesu ni mtumishi wa Mungu?
Ndiye ni mtumwa wa Mungu.
Sasa hapo wewe ndio mimi hapo sasa mimi niko na wewe 100%. Mimi hata hapa siwezi kukupinga. Wewe uko sawa kabisa na mimi niko sawa.
Ngoja. Na ndipo maana maandiko yakasema Yesu mwenyewe Mungu mwenyewe akasema mimi ndiye zabibu, yeyote atakayekaa ndani yangu.
Ndio. Ndio. Yesu asi Mungu, Yesu ndo anasema, Yesu ndo anasema, si Mungu.
Mungu kasungumza andiko hilo kutoka kwa Yesu mwenyewe, kwa sababu
Yesu anazungumza ile andiko kutoka kwa Mungu.
watu kutoka kwa Mungu.
Siku Mungu anazungumza andiko kutoka kwa Yesu, haiwezekani.
Sio sisi tunakaa ndani Mungu, tukikaa ndani yake naye atakaa ndani yetu, na baada ya kukaa ndani yake tutakuwa chombo ambacho kitatumika mbele za Bwana vizuri.
Ndio. Ndio, ndio.
So kuna swali lingine,
Asante ndugu yangu. Ndugu yangu kidogo kabla hujakwenda kwa swali lingine, hebu nifungulie hapa katika hii kitabu hii Biblia tu, hii Biblia yako ya simu, Timotheo wa kwanza 2:5, 2:5, Timotheo 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Biblia yako tu.
Timotheo
2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
wa kwanza 2:5
Msomee kidogo hapo.
Mathayo iko wapi mwi?
2:5 2:5.
Hebu tusikize kwanza, tusikize.
Na maandiko yakasema kwa sababu Mungu
Sikiza, sikiza kwanza, sikiza hapa bana. Ah, ndio soma.
2:5 2:5 ni 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio, ndio. Kwa sababu Mungu ni wangapi? Nani? Allah.
Katika kitabu cha Waefeso 7:7
Sasa ngoja kidogo tufanyie kazi hii, tufanyie kwanza hii, tufanyie kazi hii. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi? Mwanadamu nani?
Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Wewe ukachukulia kama Yesu Kristo kama Mungu, ama si tuliagree moja, Yesu ni mtume wa Mungu,
Ngoja ngoja.
Asante.
si ndio?
Sawa.
Sio mtume, ni mwana.
Tumekubali.
Ni mtume, mwana na mtume ni mmoja,
Sasa
Mwana wa
Mwana wa Mungu.
Hapana.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa
Ndio Yesu, ndio Mungu akamtumia Yesu, eh?
sasa kwa nini? Na Muhammad ni kijana tu alizaliwa na wazoea.
sasa ngoja kidogo hapa tupigani na wala tubishani.
Ngoja.
Hatupigani na tupigani.
Sasa wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kusema tu tunasema.
Sasa ngoja kidogo mzee.
Naomba tu nisomee before.
Sasa ngoja kidogo. Pastor, subiri kidogo. Unajua tunapokutana na wazee kama hao wenye wanajua maandiko ndio tunapenda. Mzee, jambo.
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
John Kisero.
John, njoo hapa kidogo, simame hapa pamoja. Unajua sisi ni marafiki bana. Bwana John, wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kanisa gani? Kwa maana Ukristo tuko wengi. Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, Baptist.
Mimi ni wa Baptist.
Asante. Tulikuwa tunajadili na ndugu yetu kabla ya sisi kufika kwa maandiko tulikuwa tunasoma, alisema Yesu ni Mungu mwenyewe.
Mwana wa Mungu, si Mungu.
Ni si mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu, ala.
Ndio ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Mwana wa Mungu na Mungu ni kitu, ni kitu moja.
Okay, sasa je, wanaweza kuachana?
Eh?
Wanaweza kuachana?
Wachana aje?
Nasema kwa mfano, subiri kidogo.
Yesu nakwambia ni mwana wa Mungu. Alikuja duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Very good, barikiwe. Sasa mimi swali moja nilikuwa nakuuliza, umeniambia Yesu na Mungu ni kitu Ndio mimi nikakuuliza, je, kama ni kitu kimoja unaweza kuachana?
Kitu moja.
Ndio swali langu fupi tu.
Kuachana kivipi? Hawezi achana, wataachana aje? Wewe unaweza achana na mtoto wako?
Ba, sasa tosha. Hapo umenijibu. Sasa ngoja kidogo usikie. Fungua Biblia yako pale huko Mathayo. Nyinyi Wakristo wana imani ya kwamba Yesu akasulubiwa, si ni kweli?
Eh.
Sasa hebu sikia hapa.
Akasulubiwa na wahuni.
Wahuni wawili, mmoja mkono wa kulia, mmoja si mkono wa kushoto, si ndio?
Eh. Na wenye walimsulubu bado tu ni wahuni.
Ehe. Haya haya. Sasa sikia. Sikia hapa. Alafu tunakuja sasa hapo kwa msalaba kwa Acha nisome andiko moja alafu tuende.
Mimi nikuulize, ndio ngoja.
Alafu unauliza ndugu yangu, hatubishani, tunaelimishana na ukifungua kifua yako utaweza kuelimika sana.
Unajua wewe unataka kuuliza na unataka mimi nikuulize.
Na nasemaje? Wewe umeniuliza swali.
Eh.
Ndio mimi nataka nisome hapa, tujibu swali moja alafu twende mimi nikuulize ama niulize. Sasa hapa sikia. Nyinyi wenye imani ya Yesu kufa, inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Analilia nani? Mungu wa nani?
Mungu wake.
Kumbe yeye ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu. Ni kiumbe cha Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo ngoja kidogo, na umeniambia Mungu na Yesu ni kitu ngapi? Hawezi kufanya nini? Lakini hapa nani amewachwa? Ngoja kidogo.
Hata hajaachwa. Yesu hakuachwa.
Tusome kidogo.
Wakati alienda, wakati ndiye akuja aende kwa msalaba. Si ndio wale wahuni nilikwambia waende wamkute, walimuuliza aje, Mungu, unaweza niondolea kikombe?
Ndio.
Akamwambia hapana. Yeye alikuja dunia juu ya hiyo.
Mungu akusema hivyo, ndakufungulia hiyo andiko.
Si Mungu, Yesu mwenyewe ndiye aliambia, na ni malaika alikuja.
Ngoja kidogo, ndio anasema hivi. Yesu anaomba Mungu na ngoja kidogo nisome tu mzee.
Mimi nikuulize wewe, mbona wewe hutaki kuuliza swali?
Haya, niulize uliza.
Yesu na Muhammad tofauti ni gani?
Sasa
Yesu na Muhammad.
ndio nakuja sasa.
Juu wewe ni wa dini gani?
Sasa angalia.
Ngoja nikuulize, wewe ni wa dini gani?
Unauliza swali, una hasira mzee ama namna gani? Najua hapana, hapa taki hasira.
Si ni swali. Wewe ngoja.
Unauliza swali sija kujibu tena unaweka kwa swali lingine.
Haya, sawa, ngoja basi, ngoja tuweke hivi.
Sote nikujibu.
Si wazee wako wengi hapa. Si mko wote? Si kila mtu ana dini yake na imani yake.
na imani yake.
Mbona ndugu wetu naye hataki kuuliza swali?
Sasa nataka kumjibu anakataa, si unaona?
Na ndio nasema
Nataka kumjibu anakataa.
yeye, ngoja.
Sasa umeniuliza nikujibu au vipi?
Ngoja, yeye, ngoja, sawa, sawa, ngoja.
Sasa angalia. Nitakujibu aje?
Ngoja ndio ujibu. Sasa yeye ndio.
Raise question ijibiwe.
Sasa yeye anatuuliza maswali. Na yeye hataki tumuulize maswali.
Uliza sasa.
Sasa ndio nilimuuliza swali ya kwanza, Muhammad na Yesu tofauti ni nini?
Kati ya Muhammad Sasa kabla sijamjibu ameenda kwa mambo mengine.
Si hata wewe unaniuliza, unaenda kwa Biblia kabla hata sijajibu.
Hebu ngoja kidogo, subiri. Hebu ngoja. Hebu subiri. Kwanza kabisa nafikiri nyote mlikuwa hapa tangu tulipoanza mkutano. Si ni kweli? Nani alikuwa anaulizwa maswali?
Wewe ndio unatuuliza.
Mimi ndio nilikuwa naulizwa. Wewe umekuja katikati ukaingilia katikati, hujui.
Sawa, na si mbaya.
Lakini mimi nilikuwa naulizwa, si kweli? Sasa mzee ameuliza kati ya Muhammad na Yesu tofauti ni gani? Sasa tofauti ya Muhammad na Yesu, Yesu kazaliwa pasina baba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Muhammad amezaliwa na wazazi wawili. Si sawa? Ndio tofauti. Nimemjibu sijamjibu?
Wazazi wa Muhammad.
Swali lingine.
Yesu alizaliwa na
Ne? Yesu alizaliwa na mama peke yake pasina Muhammad akazaliwa na baba.
Baba. Mama.
Ndio tofauti.
Haya.
Kama una swali lingine leta.
Sasa Yesu alizaliwa na mama peke yake.
Usifunge biashara mama hapo.
Alafu Muhammad alizaliwa na baba na mama.
Mama. Ndio.
Na kwa nini nyinyi mnatukuza basi Muhammad?
Nasema hivi, kwa nini tunamtukuza Muhammad? Nakujibu. Tunamtukuza Muhammad kwa maana Muhammad ni mtume wa mwisho. Baada ya Yesu kuondoka, alitabiri ya kwamba anakuja mtume atakayekuja nyuma yake anaitwa Muhammad. Sawa sawa. Ambaye kwamba mtume huyo atakuwa ni mtume kwa watu wote.
Anaitwa Muhammad.
Anaitwa Muhammad.
Nisomee tu.
Unaona? Nipele Qur'ani kwa wapi?
Hakuna kwa Biblia?
Sasa si umesema nikusomee ama si kitabu changu bwana.
Ndio.
Lazima nikusomee. Sasa nisipokueleza imani yangu itakuwaje? Ndugu yangu, mzee wangu. Hapa hata Biblia nakusomea.
Hadi Biblia. Edi?
Ee,
Na si kitabu moja.
ketii dii Bibilia.
Na
Eji kesipa? Ketii doi. Kiboita dii ng'ole ake naa ketii ake.
hapa mzee ni kufundishana tu, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika imani
Elimu dii ninye metii Bibilia.
Hakuna, bora tu utakubali hata mimi nikuulize na wewe uniulize.
nyingine. Mimi maswali yote ni hata mimi tangu asubuhi hapa nauliza maswali. Si kwamba mimi ndo nini 61:6 Muhammad Yesu nawakumbusha aliposema Nabii Isa. Isa ni jina la Yesu kwa Kiarabu bin Maryam, kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma, ambaye atakuja nyuma yangu, ambaye jina lake ni Muhammad.
Hizo yes.
Na maana ya majina ama Ahmad, na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake kizuri, kwani vyote vyake ni vizuri. Kwa hivyo mimi nikaamini ya kwamba kumbe Yesu alikuja duniani, na alipokuja duniani alikuja kwa uweza wa Roho Mtakatifu, yani pasina kuwa na baba, na alizaliwa na mwanamke bikira ambaye kwamba hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote. Kwa hivyo Yesu alipoondoka alisema katika Yohana 17:3 akasema 17:6, ningali nao mengi ya kuambia, lakini nyinyi hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Unaona? Anatabiri ya kwamba kuna atakayekuja ni Roho wa kweli. Na Roho ya kweli ukisoma katika maandiko ni nabii au manabii. Manabii ndio walikuwa wanaitwa Roho wa kweli. Kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa kweli. Unaona? Roho Mtakatifu tofauti. Kwa maana Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla Yesu kuzaliwa, lakini Yesu anasema mpaka aondoke ndio huyu msaidizi akuje. Na kusoma katika Qur'an anasema ya kwamba amekuja kumtabiri mtume atakayekuja nyuma yake ambaye kwamba ni Muhammad, na Muhammad alipokuja sisi tukamwamini na tukajua kwamba huyu ndio yule nabii alitabiriwa na Yesu ambaye kwamba atakuja kwa ajili ya watu wote. Ni hayo tu. Kama una swali lingine mzee wangu, na kukaribisha. Ndio mimi siulizi mtu swali, mimi nataka niulizwe.
Haya, chukua hii.
Asante. Barikiwe sana mzee wangu. Basi tutamalizia hapa kwa leo, kwa maana kidogo tumekutana na mzee wangu na nimefurahia pia vile vile. Si kwa sasa, atakuja jioni pale. Najua kila kitu kina muda, tumefunga. Kwa hivyo tunafunga kwa sasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.